Vaite, vaite, vaite. Ngoja ngoja bwana. Vipi? Vaite Murume. Vipi bwana hali yako?
Niko salama.
Ah, kitambo sana bwana tujaonana.
Niko salama kabisa, sina neno, ni hali tu ya kazi.
Sasa afadhali nimekuona. Unaona hapa jirani hapa kwa Gate Next. Kwa huyu mzee huyu Mr. William. Penye nani Maria huyu alikuwa anafanya kazi.
Sasa surely wewe sasa mtaanza kujuana mambo ya na nyumba za ma Williams bwana.
Sasa
Wewe ni mtu wa gate bwana, mambo ya Williams sasa mtatoana wapi? Unajua yule bado ni mdosi bwana, na ni mtu ako hali ya juu. Sasa mtu kama wewe kweli ukianza kuzungumza mambo ya Williams, nakusikia.
kuna kazi hapo.
Kazi.
Eish, bonge moja la kazi. Wewe si unajua wale ni matajiri bwana.
Ni kazi ambayo inahusu hii kazi yetu ya kufanya kazi ya installation.
Bwana, mimi nakwambia yani pale kuna huyu brother ke Lui anaitwa Victor. Yaani unaona mimi na Victor tuko hivi. Yaani kitu kimoja tuachane. Sasa pale wacha nikupatie sasa. Kuna CCTV pale ziliwekwa. Umeona? Sasa yani hizi CCTV yani imekuwa bugdha sana yani. Sasa kuna huyu mimi nakwambia tuko hivi. Victor hazitaki kabisa.
Kwanza kabla hata tujaendelea mbele, wewe na Victor mko na uhusiano gani ama?
Ah, mimi nimekwambia mimi na Victor ni hivi. Unaona hivi? Yaani hatuachani. Yaani chochote kile atakachofanya lazima aje aniulizie mimi. Na mimi nimpatie mashauri.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba huyu kijana anataka sisi tuweze kutampa na CCTV ambazo baba yake aliweza kuinstall.
Basi. Sasa umeona bwana? Hapo kwa Mr. William. Mimi nakwambia yani ni bonge moja la opportunity yani. Yule jamaa ni tajiri. Sasa mimi nakwambia ni hiyo deal nimepatiwa na Vicky. Bana, hapo nakwambia ni kuna uwezekano maze mimi na wewe tutembelee Probox kila mtu yake.
Wacha bwana.
Mimi nakwambia ukweli, vitu vya kweli. Maanake yule dogo yule kuna vitu anacheza chini chini. Hataki ajue mambo na magendo magendo, hataki babake ajue hata na nduguze.
Na si unaona kweli hili ni deal ambayo ni riko kwanza, na ni kazi ambayo itatuletea kutuharibia nchini.
Bwana sasa taratibu lakini polepole. Manake hizi CCTV Mr. William bwana mwenyewe ndo aliziweka. Alafu unajua kinachomtatiza Victor, huyu nani bro ya Lui. Yaani hajui yani madhumuni ya mzee kuweka zile CCTV pale ndani ya nyumba. Sasa inamtia wasiwasi. Maanake si nimekwambia nani Victor ni jamaa la madili, yani ni mtu wa madili mengi sana. Sasa mambo yake anayofanya mambo mengi yani inakuwaga ya giza. Hataki mzee ajue kabisa.
Wacha.
Ai, ati wache.
Okay, sikatai, hii ni deal nzuri sana. Lakini kumbuka kwamba hizi CCTV mwenye kuziweka kuinstall alikuwa ni mdosi wangu. Na tujue vizuri sana, mimi mwenyewe singekubali kufanya deal ambayo itaweza kuharibia mdosi wangu kazi. So unaelewa? Na tena hii CCTV tunasema tuntape nayo, kwanza tunafaa kuelewa ni kitu iliko. So unanielewa? Sasa wewe mnataka zifanyiwe nini?
Kenye iko Victor ameniambia bwana, kama naweza pata mtu ambapo sasa ni wewe nimekupata. Mimi nakuaminia kwa kazi yako bana, enda uweke bandia. Toa zile uweke bandia, yani ama hata kama ni zile zile utaziwacha, lakini hata kama unaweza tempa nazo. Yani wewe unajua bwana mambo.
Okay, hiyo kazi yote inawezekana. Lakini tunafaa kuelewa ya kwamba hii kazi ni riko.
Yes.
Sasa jambo la kwanza, kuna njia tatu ambazo tunaweza kufanya. Jambo ya kwanza, tunaweza kutampa na memory yake.
Ndio.
Jambo ya pili, kutampa na signal, ama tutoe zile ziko pale tuweze kuweka zile bandia.
Ndio.
Sasa huyu ndugu yako ama rafiki yako Victor, na kwanza kabla tuende hapo, huyu kijana hapo anaweza kutoa donge nono kweli?
Wewe ngoja. Wewe kwani kwa siku unalipwa shilingi ngapi ama kwa mwezi?
Ni 15,000 kwa mwezi.
15,000. 15,000 ukijumlisha mara 12 au mwaka mzima. Elfu ngapi? 100,000 sijui na ngapi. Sasa bwana kuwa mjanja. Haya maisha tunayoishi, ukitaka utoboe, unapiga madili. Na pale kwa mzee William pale, yani pale ni matajiri, ni madongera bwana. Sasa ngoja nikuulize, akitoa kama 800,000 ama 100,000.
Mimi niko sawa.
Ah, sio 1,100,000, milioni 1.
Niko sawa hapo boss.
Mimi kwanza mimi nakwambia nimeingoja hivi yani unaona huko kwetu. Yani kuna mtoto akitaita mwanangu yani yani nikishika hivi tu yani mbio mbio yani nimeenda kutoa mahari toa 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 toa. Bwana hii bwana si ya kukosa bwana. Bora tu niambie tunafanyaje. Unipatie mimi nipange vizuri mikakati na yule jamaa pale nipange na Victor, yani mambo ya fresh yani kabisa. Wewe niambie tutafanyaje?
Sababu mimi jambo la kwanza sitaki kupoteza kazi. Sitaki kuharibu jina langu na kuharibu jina la mdosi wangu. Kwa sababu huyo mdosi wangu na Williams ni marafiki wa dhati. Na ndio kama hii ikiwezekana, ikijulikana ya kwamba mimi mwenyewe mfanyikazi wake mzuri ambaye ananiamini ya kwamba nimekuwa nikimfuata nyuma kufanya deal kama hizi, jambo la kwanza nitaharibu maisha yangu na ya familia yangu. Ile kitu ambayo mimi sitaki na sitakubaliana nayo ni tukimaliza deal basi tukuja kukosania kitu ambayo ina maana.
Ah, wewe achana mambo ya deal, niambie tutafanya nini bwana?
Na usalama wangu pia nina uhitaji.
Sawa, mimi ndo chief security wa yeye.
Kwa hivyo ile kitu mimi ninakuomba, mkinihakikishia usalama wangu, hii kazi hatuwezi kuifanya mchana. Si unaelewa mambo ya kisasa? Hatuwezi kufanya kazi hii mchana. Lazima tukafikirie vile tutaweza kufanya deal hii usiku. Lazima tujue vile tutaingia kwa ile gate.
Ala.
Lazima vile tutachungulia tuone vile tutaianzisha hii kazi. Maana hii kazi si kazi rahisi na si kazi ambayo inahitaji mchezo. Lazima tukakuwe very much careful.
Sasa unajua nani yule gateman wa pale aliniambia Maria hayupo.
Maria.
Mimi najua hayupo. Na wale watu pale wanalala usiku. Unaona? Kwa hiyo sasa yani mimi nakwambia mimi ndo chief security. Na yule jamaa akiangalia pale ma CCTV manini ma controller pale, yani hiyo siku itafanyika.
Sasa wacha nikupatie namba yangu ya simu.
Ngoja.
Ikifika saa ngapi hivi? Tuseme tuanze saa ngapi? Ni wakati gani mtakuwa mko free?
Ah, we piga tu. Bwana mimi nishaongea na bosi pale Victor. Yaani ukiniambia tu nampatia tu namba yako mnazungumza.
Sasa ndio namba hiyo yangu ya simu. Ikifika saa 3:30 usiku nipigie simu. Mimi na rafiki yangu mmoja tutakuja, na naomba tu uweze kuongea na Victor. Mwambie kwamba hii aweke pesa tayari.
Ah, usiwe na wasiwasi.
Aweke pesa tayari. Hatutaki kuharibu kazi. Lisali moja tu tutakuwa tumekamilisha kila kitu.
Ah, sasa tutapanga vizuri mikakati.
Sawa. Sawa pamoja. Asante bwana.
Lakini we hii isisikike bwana.
Isisikike tafadhali naomba.
Baina mimi yangu wewe na Victor.
Naomba tafadhali.
Hello guys, thank you so
Sawa?
Haya.
Pamoja.
very much for viewing, subscribing, liking, commenting and sharing.
Sawa.
As we promised you guys, we are still doing the remake of Maria TV series, which is being aired on Citizen TV. So we are coming with a situation whereby we are seeing Mr. William receiving a photo whereby we don't know who sent it, but as we are trying to show you guys, for instance, someone who sent it and how they have been communicating. So that is what we are trying to show you guys, to give you the good view of what is happening on the other side. And as we have just introduced someone who is acting as the sister of Maria. What if Maria had a sister? What will happen? How are they going to join hands together and tackle the situation that Maria is facing on? Because right now we know that Maria doesn't have any parent. She's an orphan and she's trying to face every challenges that are coming on her way. So we are bringing in someone who is going to react as her big sister, whereby we want to see them joining together and working together for them to be able to get to the root of whatever that has been happening, because Maria has been accused of so many things and she doesn't have anyone who she can run to. And that's what we have been doing. But I hope you guys are going to have enjoyed what we have done. If you think we can do more, if you think you can, we will have any scene that you want us to redo for you guys, leave a comment on the comment section. Thank you so very much for viewing. Till we meet tomorrow, same time, same place, on this channel, Ladha ya Mtaa TV. More good things are coming. Bye guys.